Nachokuombeni kwenu ni dua tu, kwa sababu haya ambayo tunayafanya hayakosi changamoto za kutukatisha tamaa, lakini maadamu tunajua tunachokifanya na tunakusudia kwa Mola wetu, ndio maana tumeongeza nguvu ya sadaka ya kuhakikisha kwamba watoto zetu hao wanapata angalau kitafunio. Ukiangalia uji, mikate hiyo hapo ambao watoto wanatafuna wanakula, nia na lengo ni kuwakusanya tena watoto na kuwafanya kuwa kitu kimoja, huku wakiwa na safari kubwa ya kuweza kuitafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapa tumewakarabatia choo. Walikuwa hawana choo. Angalia kama watoto walipokuwa wanahitaji kwenda chooni ilikuwa kwao ni tabu kweli kweli, lakini umeona tumetoa nguvu zetu, pesa, choo wamepata angalau viwili, lakini hawana maji. Mimi jana nilikuwa hapa wakati wa sala, walisumbuka kweli kweli
أشهد أن لا إله إلا الله.
mpaka wanasema wataamamu, lakini tumepata ndoo moja ya maji, ndoo watoto wameanza kutawadha, lakini nusu nusu. Basi tunakimbizana kuwakamilishia wapate kisima, ili mradi hapa pakipatikana kisima kitakuwa si cha msikiti tu na cha jirani kwa wakazi wa hapa Kamenge. Kisima kidogo kina gharama, lakini katika gharama yuko mtu mmoja ambao wamejitangulizia sadaka zao. Niliwahi kumwelezea, yuko dada yetu ambaye yuko nchi ya Burundi, mama yake tuko naye katika kundi letu humu ndani. Amemwambia, mwanangu, ushafanya mambo mengi sana Burundi, na wako wengi ambao wako nje ya Burundi, pengine washanunua viwanja Maramvya, washanunua viwanja Nyabunyegeri, washanunua, washanunua, washanunua. Lakini huyo akamwambia, itangulize kheri, mimi ni mama yako, hizo pesa na mimi zinaweza nikazipata nikazila, lakini itangulize kheri kwa kiongozi, kisima kile jina lako liwepo. Huyu ni mama mzuri ambaye anamuongoza vizuri mwanaye. Akawa ametoa milioni 1 kama nafasi ya kutanguliza kheri. Lakini jumla tayari tuna hesabu yetu ya milioni 2, kwa sababu baada wengine wanatoa sadaka zao. Safari yetu tutaweka kisima ambacho tunahitaji kuwapata watu watano watakaotoa laki tano tano tu, itakuwa ni kama milioni 2.5 tukiunganisha na zenye tuko nazo. Kisima tutakuwa tumekikamilisha na tutakuwa tumekiwawekea hapa, na hii ni swadaka tunjaria. Mama yangu, unaweza kuwa na uwezo wa laki 5 na wewe unakuwa na uwezo wa milioni 1. Wallahi ni mlango wa kheri ambao tuko nao huyu. Nadhani kila mmoja ameona hawa watoto hapa wanahitaji kwenda chooni, lakini hawana hata maji yenyewe ya kusema eti waende chooni. Kwa ni mtihani juu ya mtihani. Tuzidi tu kumuomba Mungu atupe kheri, atuwekee wepesi katika yale ambayo tunayokusudia ili tuweze kufika katika malengo yetu. Nimalize maneno yangu kwenu ambayo mnanitazama kupitia katika mitandao yetu, kupitia wanadini mbalimbali. Milango na sadaka zetu ziko wazi kuweza kuifikisha kwa kupitia namba yangu ni hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukaniambia gharama hata yote uichukue mwenyewe, nikulete wawekee kisima, mimi sina tatizo. Unaweza ukaniambia Hamza, uko na ngapi, zinipe hizo pesa tuende vile tukanunue tuwawekee, mimi sina tatizo. Lakini na wewe unaweza ukachangia laki yako 2. Kuna mama mmoja ambaye yuko nje ya Burundi ameniagizia laki zake 2 Buyenzi pale barabara ya 17. Nilikwenda Amana, nimechukua naye nimemwekea. Itume kupitia Limikash, inaweza ikafika sadaka yako. Na wengine wote ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya kukarabati vyoo, nimeenda nimenunua vifaa, mbao, kila kitu. Nia yangu ni kuutumikia Uislamu. Nia yangu ni kuhakikisha katika umri wangu nimeyafanya yale ambayo yatakayokuwa yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wenye umri kama wa kwangu, wako watu ambao kwenye watoto zenu haya ambayo tunayoyafanya yanahitaji dua. Ukiangalia madrasa tuna watoto Bukirasazi zaidi ya watoto 150. Ukiangalia Gihanga pia bado tumeuchonga mnara wetu. Gwasare pia tumeuchonga mnara, tuna msikiti. Kirundo pia tuna msikiti. Zote hizi ni juhudi, na hapa pia tumekuja kurudisha uhai. Wameniomba kitu kimoja tu cha mwisho kwao, mwalimu ni wawili, hawana mshahara, Huwa hawapati 20,000 wala 30,000. Kwa kweli na hili itabidi tuwafanyie fikra, angalau atoke mtu mmoja akiwapa 100,000 kwa mwezi, ambao watoto walimu waisomeshi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwaka ni sawa na 1,200,000 tu. Tutakuwa tumepata pesa hizo kwa ajili ya kuwekea siranse ya kufundisha. Mchukue mwalimu mmoja kwa 100,000 tu mshahara ambao atawafundisha hawa watoto, ni nuru na baraka katika maisha yetu. Langu ni hilo, tupambane, tushirikiane, tutie nguvu kwa pamoja na Mungu atubarikie.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.